FIFA inaendelea kufuatilia kwa makini maendeleo ya soka nchini Kenya, ambapo imeelezwa kwamba shirikisho la mpira duniani FIFA yatoa msimamo wake kuhusu soka la Kenya. Kutokana na matatizo ambayo yanaikabili soka la Kenya, basi shirikisho la soka duniani FIFA limetoa tamko rasmi kuhusu hali inayoendelea katika soka la Kenya, likisema linafuatilia kwa karibu mgogoro ulioko ndani ya Football Kenya Federation, yani FKF. Kwa mjibu wa taarifa hiyo, FIFA imesisitiza umuhimu wa kuheshimiwa kwa katiba na taratibu za FKF wakati mabadiliko ya uongozi yakifanyika, huku ikionyesha wasiwasi kuhusu namna mgogoro huo unavyoendelea kushughulikiwa. Hata hivyo, FIFA haijachukua hatua za adhabu kwa sasa, bali imetoa wito kwa wahusika kuhakikisha suala hilo linatatuliwa kwa wazi na kwa kufuata sheria za shirikisho hilo. Mgogoro huo unahusishwa na tuhuma za ubadhirifu wa fedha zinazohusiana na mkataba wa bima wa mashindano ya CHAN, hali iliyosababisha baadhi ya viongozi wa FKF kusimamishwa wakati wa uchunguzi ukiendelea, ikiwemo rais wake Hussein Mohamed. Kenya ina historia ya changamoto za uongozi katika soka na mara kadhaa imewahi kukumbwa na hatari ya kusimamishwa na FIFA kutokana na migogoro ya ndani na uingiliaji wa masuala ya soka. Kwa sasa FIFA imesema inaendelea kufuatilia kwa makini maendeleo ya hali hiyo, huku mustakabali wa soka la Kenya ukitegemea namna mgogoro huo utakavyoshughulikiwa. Ambapo kutokana na hiyo migogoro ambayo inakabili Kenya, FIFA imeamua kuingilia kati ili kuona jinsi gani wanavyoweza kuitatua migogoro wao wenyewe kwa wenyewe, huku ikidai kwamba inachukizwa na kitendo cha serikali kuweza kuingilia masuala ya soka, huku kanuni za FKF zinakataza kuingilia masuala hayo. Hivyo wanaendelea kuangalia jinsi gani uwezekano, kama basi hawataridhishwa na utatuaji wa huo mgogoro, basi kuna uwezekano Kenya ikafungiwa kabisa na FIFA kujihusisha na mashindano yoyote hapa duniani.